Nasi hivi sasa tunaendelea na mjadala wetu ulioanza saa 12. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumapili saa 12 hadi saa 1. Kwa hiyo tunazungumzia hili swala la baadhi ya wanachama kukataa na pia kupingana na matokeo ya chama. Wengi wamekuwa wakikashifu vyama vya kisiasa kutokana na kile wanachokiita kwamba ukosefu wa demokrasia. Salim Busaidy, ANC, huoni kwamba labda wewe kama mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika chama hicho ukiletewa malalamiko na watu wakikashifu katika vyombo vya habari, hakuna demokrasia, sijui kumefanya mchujo, kumekuwa na madai ya wizi, na huoni kama ile demokrasia tayari inakuwa na alama ya swali katika chama cha kwa mfano ANC, na labda huenda ikachangia kupoteza wanachama?
Asante Harith. Kwa hakika mwanzo neno ambalo unalitumia katika kipindi hichi ambalo sikubaliana nalo ni vitimbi. Vitimbi ina maana kali sana, conniving. Kwa hivyo
Na ndio madai ya wahusika.
haiwezekani kuwa ni hivyo kwa sababu hungelipata mwanzo wa wagombeaji la kwanza, na wanachama ni wengi katika kila chama. Katika demokrasia wenyewe kutakuwa na mshindi na yule ambaye anashindwa. Mshindani lazima yuko na malalamishi yatakuwako. Ni vile yale malalamishi yanavyotibiwa au yanavyotizamwa. Yanatizamwa kwa njia ya haki, yanafuatiliwa kwa njia ya haki ama hayafuatiliwi kwa njia ya kisawa. Mimi naamini kwa kuwa katika board, katika chama chetu, nikizungumzia chama cha ANC, nimewachwa kufanya kazi yangu huria, yani independent. Taban watu watajaribu, wale wanachama na wanaoendesha chama wanajaribu kuwa watataka kuwa na yule wanaimpenda apate kupendelewa, lakini ikiwa kama bodi ya uchaguzi inasimama kisawasawa kusema kwa kuwa la, sisi tutafuata haki na usawa, basi pale kutakuwa hakuna matatizo. Lakini tukubali jambo moja, kama Wakenya, mahali kokote ulalamishi uko na sehemu zile ambazo chama kina nguvu zaidi, ulalamishi utakuwa zaidi. Kitu ambacho kinatakikana kufanyika ni kutoka na mwanzo kuwe na uelimishaji kule chini mashinani, tuende tukawaelimishe wananchi, kwa kuwa wakati wa kura kunatakikaniwa kuwe na ABCD 1 2 3, haya mambo haya yanatakaniwa kufuatwa. Halafu ukumbuke jambo moja, kama mwanachama, na wewe ni mwanachama unaamini katika chama kile, kama mimi ninavyoamini kuwa katika uongozi na maadili ya chama cha ANC, lolote litakalo kutokea katika kura za mchujo, wewe kama mwanachama utakaniwa ukubali na usaidie yule mwingine ambaye ameshinda, na ikiwa ameshinda njia ya sawa, wewe mpatie support yako. Lau chama kitasema au kitaamua kwa kuwa huyu ndio amepata tikiti ya chama, wewe kama mgombea mwenza lazima ujitokeze kwa kuwa utasaidia chama uende. Hapa kunakosekana ni hivi, ukikosewa wewe unatoka unasema basi mimi nimetoka kwenye chama, ama unaanza kuleta vurugu. Hapo ndio matatizo yanapotokeza.